Hiyo ninaendelea pia kutumia fursa ninazozipata, kwa mfano ziara za Mheshimiwa Mbunge, kuendelea nami kujitambulisha, lakini pia kutoa baadhi ya mitazamo yangu ya Magu gani ningependa tuijenge kwa pamoja. Ndugu zangu, sitakuwa na maneno mengi, lakini niseme kitu kimoja. Ninayo dhamira ya dhati kujenga Magu mpya, Magu yenye moja na mshikamano, Magu ambayo itakuwa ni taswira sahihi ya kuashiria Tanzania mpya ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli anaiota, Tanzania ya viwanda, Tanzania yenye uchumi wa kati itakayochagizwa na maendeleo ya kilimo, uvuvi, ukuaji wa sekta zote za kimaendeleo, elimu, afya na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hilo ndio nimekuja kulisimamia, lakini hatuwezi kufika huko, hatuwezi kuijenga Magu ya mfano kwa Tanzania kama hatutakufanya kazi kwa pamoja. Niwaalike kwa namna ya pekee tuendelee kushirikiana, tufanye kazi kwa pamoja kwa mapenzi ya dhati katika kuijenga Magu moja, Magu ya mfano. Ni ndoto yangu, ni ndoto ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuiona Magu mpya, Magu itakayokuwa mfano kwa wilaya zote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika masuala ya kimaendeleo. Kwa hiyo wananchi wa kijiji hiki, nimefarijika sana kufika hapa. Nimewaona na nyie mmeniona. Niwakaribishe katika hii safari ya ujenzi wa Magu mpya. Sisi kama viongozi hatuwezi kitu bila nyie. Tutahitaji uwepo wenu wa karibu, tutahitaji michango yenu, tutahitaji ushiriki wenu katika shughuli za maendeleo. Niwapongeze viongozi wote wa serikali wa Magu, niwapongeze viongozi wote wa siasa ndani ya wilaya ya Magu. Kazi wanazozifanya ni kubwa. Mimi nimeikuta Magu iko vizuri, lakini ninataka Magu iwe nzuri zaidi katika masuala ya kimaendeleo. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kufika kwa wingi, lakini niupongeze.